Katika line, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sauti nani kutoka wapi?
Waziri Khamis Waziri kutoka Masisa Kilindi Tanga.
Naam, karibu.
Nilikuwa nauliza katika swala la udhu. Mfano nimechukua udhu, penginepo nimeosha viganja vya mikono, nikaosha uso, mikono, alafu baadaye nikapatwa na kama yani upepo, nikatoka na upepo. Je, udhu wangu inabidi nianze mwanzo au niendelee kule kuliko bakia?
Shukran sana.
Shukrani.
Naam, karibu Sheikh.
Naam, ama kuhusu mtu ambaye ametawadha akatoka na upepo katikati ya kutia udhu, itakuwa hii yote iliyopita imebatilika, inabidi aanze tena upya, kwa sababu udhu nasema ni ibada imeshikana, sio kwamba eti kwamba ushaosha viganja, ushasukutua, ushaosha uso, ushaosha mikono, bado kichwani na miguuni ukatokwa na upepo. Kwa hiyo maana yake utakuja kukamilisha. Udhu ni kitu kimoja. Kwa hiyo madamu ulitokwa na upepo, maana yake hivi vilivyopita vimebatilika, inabidi unaanza tena upya. Wallahu a'lam. Naam.